Asante. Nilikutaja Mheshimiwa Festo Sanga na utafuatiwa na Mheshimiwa Condester.
Asante Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kwa nafasi ya kuchangia mpango wa maendeleo. Mimi nitajikita kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza itakuwa ni sekta ya kilimo, lakini pia nitazungumzia swala la umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kwenye sekta ya kilimo ambapo hata mjumbe aliyopita ameishia. Kwanza niipongeze serikali kwa kazi ambayo inaendelea na kwa mpango ambao imeusoma. Lakini mimi nataka kuzungumzia kwenye kilimo, kwenye mambo ya mabenki, sekta mabenki ndani ya taifa letu, jinsi ambavyo ana wajibu ya kuchangia kwenye kilimo, lakini tumekwama hapo kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo ndio kinaongoza kwenye pato la taifa kwa asilimia 26.9 kama ambavyo kwenye mpango kinaonyesha. Lakini mabenki ya taifa hili ambayo tunafanya nao kazi na yanachangiwa sana na serikali ni moja kati ya eneo ambalo limekuwa likikwamisha kilimo kwa muda mrefu kutokana na taratibu zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabenki yanapokea mitaji kutoka kwenye serikali yetu, lakini pia kwa kipindi hiki yamepunguziwa riba ili aweze kuhudumia wakulima wa Tanzania na Watanzania wote. Lakini nataka nitoe takwimu chache kwa mfano wa benki ya NMB au CRDB kwenye sekta ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2018 benki ya NMB imekopesha wafanyakazi kwa asilimia 54, lakini kwenye kilimo imekopesha kwa asilimia 4 tu. Mwaka 2019 benki ya NMB imekopesha wafanyakazi asilimia 58, lakini kwenye kilimo imekopesha asilimia 5 tu. Benki ya NMB mwaka 2020 kwa wafanyakazi imekopesha asilimia 65, kwenye kilimo imekopesha asilimia 6 tu. Benki ya CRDB kwenye mwaka 2019 kwenye kilimo imekopesha asilimia, kwa wafanyakazi imekopesha asilimia 45, kwenye kilimo imekopesha asilimia 1. Mwaka 2020 kwenye wafanyakazi imekopesha asilimia 48, kwenye kilimo wamekopesha asilimia 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia benki za mataifa yanayotuzunguka, kwa mfano benki ya Kenya, Cooperative Bank ya Kenya. Mwaka 2019 kwenye kilimo wamekopesha asilimia 88. Mwaka 2020 kwenye kilimo wamekopesha asilimia 91.
Hiyo ni Kenya Commercial Bank.
Naam?
KCB.
Hiyo ni KCB. Tunaenda Zanaco Zambia Bank. Mwaka 2019 benki ya Zambia Zanaco wamekopesha asilimia 53 kwenye kilimo. Mwaka 2020 wamekopesha kwa asilimia 65 kwenye kilimo. Sisi Tanzania tunacheza na asilimia 4 mabenki yetu yote. Sasa mwenyekiti, hapa tuna swali la kujiuliza Wizara ya Fedha. Ni wapi ambapo tunakwama kwenye kilimo kwenye taifa hili? Mabenki yanatukwamisha. Wanapokea mitaji ya serikali, wamepunguziwa riba, lakini wao wameshindwa kupunguza riba kwa wakulima wetu. Mimi natoka mkoa wa Njombe. Mkulima akienda kukopa, anakopa kuanzia asilimia 17, 18 hadi asilimia 20 riba. Huyu mkulima leo ni nani ataenda kukopa? Lakini akienda kupeleka collateral hata ya shamba lake wanamkatalia. Wanataka kuona collateral ya vitu ambavyo vinaonekana ambavyo ni vikubwa ambavyo mkulima wetu wengi wanashindwa wa Tanzania. Sasa ni shauri Wizara ya Fedha mpitie mchakato upya kuangalia jinsi gani mabenki yanakwamisha sisi wa Tanzania kwenye kilimo. Hizi benki zinatumia mitaji ya Watanzania mingi na BOT imeondolewa riba, na wao wana wajibu wa kuondoa riba kwenye wakulima wetu ili waweze kupata fedha waweze kaendeleza kwenye kilimo. Tofauti na hapo tutaendelea kulia, tutaendelea kulia. Wenzetu wa Kenya wametuacha mbali, asilimia 98 wanakopesha kwenye kilimo, lakini sisi tumekwama. Mheshimiwa Spika, umezungumza swala la mbolea hapa. Mimi natoka mkoa wa Njombe. Gunia la mahindi limeuzwa shilingi 15,000 Makete. Gunia la mahindi limeuzwa shilingi 15,000. Mkulima ananiuliza, Mheshimiwa Mbunge, natakiwa niuze magunia 7 ili kupata mfuko mmoja wa mbolea. Lakini leo kwenye mpango hatuoni maksudi yoyote ya serikali ya kutoa dharura, ya kutoa hata ruzuku. Tunashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu alitusaidia, tuipata kwenye mahindi bilioni 50 kwa ajili ya NFRA. Lakini bado tuna msiba hapa kwenye mbolea, kwa sababu mwakani kama hatutawaokoa wakulima leo, mwakani tutaingia kwenye crisis ya njaa. Kwa sababu wakulima hawawezi tena kulima, mabenki hayawakopeshi, mbolea hamna, wanalia na mbolea. Tunaomba ruzuku sana kwenye hii mbolea. Tunaomba Mheshimiwa Spika, serikali tusikilize, itafute fedha iweke kwenye ruzuku kwa wakulima, Ili wakulima wetu watu waokoe mwakani, tusiingie kwenye crisis Tanzania, na itakuwa ni aibu taifa ambalo tuna ardhi ya kila kona, lakini leo tunaingia kwenye crisis ya njaa kwa kukosa ruzuku kwenye mbolea. Mheshimiwa Spika, hilo lilikuwa ni la kwangu kwenye swala sekta ya kilimo, lakini je, kwenye sekta ya nishati.